Miaka 30 ya Bongo Flava, big up to the all artists ambayo mnashiriki na mnapiga kazi. Ushauri wangu, michongo mnapata, wekezeni, msipige pombe hela yote jamani, wekezeni.
Msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Solo Thang, of course ametoa maoni yake kuhusiana na hili tamasha la 30 ya Bongo Flava ambalo linaendelea kuzunguka Tanzania nzima, ambapo awali lilianza pale Dar es Salaam, wakaenda Rock City Mwanza pale. Tunavyozungumza sasa hivi wametoka Dodoma, and this time around pia bana, huu hapa mwezi wa 9 tarehe 12 mwaka ule 2026 wanadondoka A Town Geneva of Africa. Bana, Solo Thang bana ametoa maoni yake kuhusiana na hili tamasha na ametoa shout kwa waandaaji wote wa tamasha hili akiwemo Fid Q pamoja na Madee, lakini pia na wasanii wote ambao wanaendelea kujoin pamoja kutoa show na kutoa burudani kwa mashabiki ambao wamekuwepo kwa muda mrefu na wakiendelea kuburudika na huu muziki wa Bongo Flava. Msikilize Solo Thang alafu nakuja hapa.
Yo, what up, what up, what up? Mambo vipi bana, Solo Thang hapa au sio? Bana, leo nilipata fursa ya kuongea na baadhi ya rafiki zangu. Wengine ni waratibu wa show ya miaka 30 ya Bongo Flava. Niliongea na bana Faridi Kubanda aka Fid Q, nikapiga story na mzalamu mmoja anaitwa Sakas aka Sakapala, na nimepata kuongea pia na bwana Madee. Umeona, kwanza kabisa nipate fursa hii kuwapongeza kwa movement waliofanya. So far so good. Naona angalau ulianza na criticism kidogo, lakini wanazidi kujiboresha na wanasikiliza. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba wanasikiliza watu. Walipiga kelele sijui kuhusu Hardman, wakamleta Hardman. Watu walipiga kelele sijui Wagosi wa Kaya wapo sijui nani, na kadri wanavyozidi kwenda kila mkoa, naona wanajitahidi kuwa include watu ambao watu labda watu waliwapigia kelele. Kwa hiyo mimi binafsi niwape pongezi zao kwa sababu nimeona kuna positivity na although kuna negativity, lakini I'll talk about positivity today. Kuna wasanii ambao walikata tamaa, kuna wasanii ambao walipotea, kuna wasanii ambao walikuwa hawaonekani, lakini kutokana na show hii ya miaka 30 ya Bongo Flava wamepata fursa ya kurudi katika jamii, wamepata fursa ya watu kuwaona. Hata mimi binafsi na marafiki walinipotea through hii show, nawaona bana, kumbe manzi crew sasa hivi wako hivi, ase bana, Squeezer yuko hivi, bana, sijui fulani naye sasa hivi yuko hivi. Kwa hiyo it's a good cause. Tukiacha mambo mengine labda aside political, mimi tatizo langu wakiingizaga siasa tu. If political aside, kimziki ni bonge la show. Ni show ambayo mi mwenyewe naona watu wengi wananitag kwamba ungekuwepo, ungekuwepo. I wish hata mimi ningekuwepo, umeona, lakini you never know, kadri siku zinavyoenda, miaka inavyoenda, you never know, inawezekana ikatokea ambayo mimi nitakuwepo. So big up to miaka 30 ya Bongo Flava, big up to the all artists ambayo mnashiriki na mnapiga kazi. Ushauri wangu, michongo mnapata, wekezeni, msipige pombe hela yote jamani, wekezeni na mwekeze katika mziki wenu. One love, hakuna S bila O. Yeah.
Yo, huyo ni Solo Thang. Of course wewe pia mwanetu ambao unatufuatilia hapa kupitia Mnazi TV, najua uko na maoni yako, tuachie hapo chini kwenye comment section. Kama kawaida, tuendelee kusikilizia watu wa A Town, watu wa Arusha bana. Hii hapa 30 ya Bongo Flava inatua Geneva of Africa. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV.